Juzi bwana, nilikutana na swali moja, naomba nikupeni hili swali tuseme inshallah. Kuna mtu akanifaa, Sheikh Shafii, wewe unampenda Muhammad? Nikamwambia so much, kushinda kitu chochote nampenda Muhammad. Unajua Muhammad muongo sana. Nikamwambia astaghfirullah. Nikamwambia Muhammad, makuraishi wenyewe wanamwambia hatujawahi kusikia uongo mundhu nashatika, toka utotoni wako hajawahi kuongopa Muhammad. Akanambia swali ili hapa nijibie leo naweza kuingia kwenye Uislamu. Nikamwambia lete. Akanitolea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema manjalasa inda alimun, atakayekaa na mwanazuoni saataini, ukakaa na mwanazuoni masaa mawili, au akala ma'ahu luqmataini, au kila pamoja naye matonge mawili, au masha ma'ahu khutuwataini, au ukatembea na mwanazuoni kwa hatua mbili, au samia minhu au lahu kalimataini, ukisikia kutoka kwake mwanazuoni maneno mawili tu, a'ta Allahu jannataini, Mungu atampa pepo mbili, wa kullu jannatan mithla dunya marrataini, na kila pepo moja sawa sawa na dunia zikiwa mbili. Kaambia huu ndo uongo wa Muhammad. Nikamwambia hujaelewa wapi? Akanambia ukifata maneno haya unapewa pepo mbili na kila pepo moja sawa na dunia mbili. Kwa hiyo manake utapewa dunia nne mtu mmoja. Hii dunia unaiona moja zitakuwa nne, alafu atampiwa mtu mmoja. Nikamwambia what is your problem? Akaniambia swali langu, duniani tuko watu bilioni 7, sote tunamfuata Muhammadi. Haya maneno yake tunayakubali. Hiyo nafasi ya watu bilioni 7 kila mtu apate dunia nne nne iko wapi? Umesikia dude hilo? Anauliza nafasi iko wapi dunia hizi nne wapewe watu bilioni 7 iko wapi? Hao wanaume wana maswali, sio maswali ya Tanzania. Mtu katoka nje ananiuliza swali. Mimi nishaulizwa swali Tanzania, mtu ananiambia Sheikh Shafi, nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa. Nikamwambia swali baya, weka swali vizuri hilo. Nionyeshe katika Qur'ani wapi Muhammad katailiwa. Nikamwambia rudia tena swali, nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Anataka nimuonyeshe kuna picha mule. Mswali ni Mtume Muhammad. Mimi unavyokuja ndo ninavyokupokea hivyo hivyo. Wewe ukitaka uhuni mimi nitakuletea uhuni. Ukitaka majibu nitakupa majibu. Mswali ni Mtume Muhammad. Waislamu, raha sio raha? Raha sio raha?